Sana.
Hivi Mwakisu, ukiwa katika sehemu ya uongozi wa Yanga unaweza ukafanya maamuzi magumu kuhusiana na Profesa Nabi?
Mimi kwangu itakuwa ni maamuzi ya mwisho kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nafikiri ni viongozi wenyewe, kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Mfano, walimpa ruksa kocha Nabi kwenda katika mapumziko, wakati ambapo mimi nilikuwa naamini wangeweza kumshauri, kumwambia mwalimu, hebu kwanza baki kwanza, kuna vitu tutengeneze, hatufahamu labda ratiba itakuwaje ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na haswa katika nyakati hizi kama hizi za corona. Lakini pia ningejaribu kushauriana naye au kujaribu kuona ni namna gani ambavyo kambi ya Morocco inavyokuwa, kwa sababu Yanga walitumia muda mfupi sana Morocco. Kwa hiyo ni vitu ambavyo uongozi na kocha walitakiwa wakae pamoja kushauriana nini wakifanye katika mtazamo chanya wa kuweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo nitakuwa kwanza sitoweza kufurahishwa na maamuzi hayo, kwa sababu ni maamuzi ambayo naona yanaweza yakawa hayana tija, ingawa labda watu wa Yanga ndani wanaweza kuona kuna kitu kipo ndani yake, labda kwa na mwalimu Nabi, kama kweli wanataka labda kuachana naye, itakuwa sio maamuzi sahihi. Yatakuwa ni maamuzi kama yale ambayo waliyafanya ya kumuondosha kocha Ernie Brandts wakati ule wa mwenyekiti wao Yusuf Manji. Hayakuwa maamuzi sawa sawa, hayakuwa maamuzi ya kimpira, ni maamuzi ambayo ya kimuhemko tu. Unajua kwenye hizi klabu zina watu wengi sana, wakati mwingine kunakuwa na watu sawa wanapenda mpira, lakini baadhi yao sio watu wa mpira ambao wao wanajaribu kwenda na move ya matukio, kwa sababu unajua kuna watu wanapata maslahi pia, maneno maneno pia mambo yao pia yanakuwa yanakwenda, wakati mwingine wanakuwa labda haufikiri mpira. Hapa Yanga wanatakiwa kuwa makini.
Ila Mwakisu, huoni kwamba pengine malengo mwalimu aliyopewa kama hatoyatimiza inawezekana ikiwa miongoni mwa sababu ya yeye kuondoka? Kwa mfano, tuchukule mfano kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika alipewa jukumu la kuifikisha timu hatua ya makundi ama robo fainali, ikawa patupu. Hiyo inawezekana ikawa sababu ya kwanza kumuondosha, ama utamvumilia?
Inaanzia pia kwenye uongozi, ni jinsi gani mnapanga mipango ya kuiona timu yenu na inavyoelekea, kwa sababu lazima mjitizame. Tumekwenda Morocco, tumekaa ndani ya muda mfupi. Je, mmempa mwalimu njia nzuri ya kitaalamu ya kuweza kuandaa timu yake? Kwa hiyo pia inabaki pia kwa pia nyinyi viongozi, jinsi mlivyojiandaa pamoja na mwalimu kuanza ile pre-season. Kwa hiyo kuna vitu mimi naona havipo sawa sawa. Kwa sasa mimi naona itakuwa ni jambo baya sana kumhukumu mwalimu Nabi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya kitaalamu vingine havikuwa sawa sawa, ingawa wanaweza pia wakawa wanajiuliza kuna baadhi labda
Sasa hivyo vitu vya kitaalamu vingine unatuacha, unajua hapo Mwakisu, bado nipo na wewe, sijui vitu gani hivyo vingine vya kitaalamu
unajua Paul, hii ni klabu inaongozwa na watu ambao
kama viongozi ndio wana tatizo ama nani ana tatizo. Kuna vitu vingine sio lazima uviweke wazi, lakini kuna vitu baadhi lazima tupate mwanga, Mwakisu.
Nachojaribu kuzungumza Paul ni muda pia wa kumpa nafasi mwalimu kuandaa timu.
Ndio. Okay.
Ni kitu ambacho pia hata viongozi nao kama wanataka kumhukumu hivi sasa haitokuwa sawa sawa.
Kocha.
Inawezekana kuna baadhi ya vitu wanaweza kuzungumza ambavyo labda vya kiufundi ambavyo vilijitokeza, labda kujaribu kujiuliza kwa nini labda ilikuwa hivi na hivi. Ni vitu vya kuzungumzika na baadaye mwalimu apewe nafasi ya kufanyia kazi, kwa sababu kuna mechi nyingine ya marejeano.
Ndio.
Hii si mara ya kwanza labda Yanga kupata matokeo mabaya katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na baadaye wakatulia wakaenda kupata matokeo chanya. Ningependa kuwakumbusha Yanga na Highlanders, Yanga walitoka sare hapa ya 2-2, timu kutoka Zimbabwe. Na ile timu kuna baadhi hata viongozi walijaribu kususa kuiongoza timu kuelekea kule. Mmoja kati ya watu ambao waliambatana na ile timu alikuwa katibu mkuu wakati huo wa Fati, Ismail Aden Rage, ambaye ni Simba kindakindaki, lakini aliongoza Yanga akiwa kama mkuu wa msafara.
Ndio.
Karigo Godson Karigo ambaye kwa sasa yupo ndio sehemu ya watu wa Yanga, na baadaye Yanga wakaenda kupata uongozi wa magoli 2-0, na mechi ile ikavunjika baada ya ile timu ya Highlanders kufanya vurugu. Kwa hiyo wanahitaji wenyewe kukaa chini, wana watu ambao pia ni wafia wa mpira, kuna kitu wanaweza wakafanikiwa.
Na hata hiyo mechi umetaja ni ya mbali sana, hata mechi hivi karibuni dhidi ya Township Rollers, unakumbuka chini ya Mwinyi Zahera walifungwa hapa goli 2-1.
Walitulia. Ilikuwa 1-1, then kule wakapata 1-0.
Ndio. Kwa hiyo mambo yakawa
Wanatakiwa watulie, waupe nafasi mpira na mambo yake. Na huu ni mpira wa Kiafrika. Hakuna siri, kuna vitu vingi ni lazima ujitoe sana.
Sawa.
Huu ni mpira wa Kiafrika, lazima ujitoe.
Sawa. Kocha George Mbangile, unaona kuna tatizo lolote kwa kocha Nabi? Umekuwa pia ni mwalimu, najua sasa hivi umevaa viatu vyake na unamfuatilia pia kwa karibu sana. Kuna tatizo lolote kwa mwalimu?
Siamini kama duniani kuna kocha ambaye hana tatizo.
Makocha wote wana matatizo.
Duniani kote, yani hakuna kocha ambaye ana weakness. Yani kama kungekuwa kuna kocha ambaye ana weakness, huyo angekuwa anatoa mataji kila siku mpaka anafariki. Hakuna, yani kila kocha ana weakness. Muhimu ni unawezaje kupima ile weakness na zile advantage ambazo anaweka kwenye timu.
Ndio.
Alafu huu mpira wa miguu muda mwingine ni kama vile tunauchukulia ni kitu tu ambacho unalala usiku unaamka asubuhi afu kila kitu kimeiva. Sijui ni mpira wa wapi, mimi huwa na ushangani nikishaanza kusikia maneno hayo, kocha this, kocha that, kocha this, kocha that. Lazima kila mtu afanye kazi yake inavyotakiwa kabla ya kuja kwenye matokeo ya uwanjani. Kila mtu anajua mpira unaanzia kwenye nyasi na unaishia kwenye nyasi. Haiwezekani. Kila mtu afanye jukumu lake kwa usahihi kabisa. Ni rahisi sana tu, siku zote wasema makocha ni easy target. Ni rahisi kweli kweli. Timu ikivurunda mtu wa kwanza kumwangalia kocha. Kila mtu alifanya jukumu lake sahihi kabla ya kumhukumu kocha. Na sio tu kocha, yani ninavyosema kila mtu, wachezaji walifanya jukumu lake sahihi. Kama mchezaji anakosa 1v1, well, ndio ugumu of course ninaelewa, kwa sababu kwa hali halisi huwezi kufukuza wachezaji 25.
Yeah.
Anayefukuzwa ni mtu mmoja tu ambaye ni rahisi hata kumlipa fidia. Lakini ukweli mjiangalie kama klabu pia, mmefanya vitu sahihi kuelekea kwenye kushindana. Kama mjafanya vitu sahihi, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa mwalimu mnautolea wapi? Kwa hiyo kwanza mimi siamini kama Yanga saizi watakuwa wameanza kunyoosha vidole kwa kocha. Kama watakuwa wamefanya hivyo, well, kila la heri.
Eh?
Yeah, kila la heri kama wameanza kufanya hivyo. Mimi binafsi naamini Yanga saizi watakuwa hawajaanza kunyoosha vidole kwa Nabi.
Hizi ni habari tu za chini chini ambazo zinakuwa zinaanzishwaga kidogo kidogo, zinafukuta, mwisho siku zinakuja kuwa kubwa.
Yeah, wetu of course tunajua hivi vilabu vyetu vinavyo operate. Sitoshangaa sana, ndio maana nasema kama wameamua kufanya hivyo kila la heri, wataendelea kufanya hivyo kila wakati. Lakini kama wenyewe hawajiangalii kwenye kioo kwamba bwana, mimi nilifanya ninachotakiwa kukifanya kumwezesha kocha na ile grupu lake kufanya vizuri, kama jibu ambalo umejiuliza hilo swali linakuwa hapana, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa wachezaji na kocha unapokuwa unautolea, nafikiri utakuwa labda wajijibia wewe na Mungu wako tu, yani huo uthubutu unautolea wapi? Football sio huge, ni kubwa kweli kweli, na ina njia zake, ina maandalizi yake. Nilishawahi kusema hamasa haichezi mpira.
Yeah.
Utahamasisha unavyotaka kuhamasisha, lakini kama hujajiandaa vizuri ni kazi bure tu. Ukijiandaa vizuri hata hamasa inakuwa inalipa. Kwa hiyo ni vitu viwili lazima tujitenganishe. Watanzania mara nyingi huwa tunaamini sana kwenye neno hamasa nini nini. Umejiandaa kwanza kabla hujarudi kwenye hamasa.
Sasa kwa mfano Ambangile,
Sababu maneno hayachezi mpira.
kwa mfano viongozi wa Yanga wanakuambia tumempa kambi ya Morocco, kambi Avic Town, mazingira mazuri. Yaani hoja hiyo hapo tu.
Maneno ni bei rahisi.
Ndio sasa inaonekana walienda Morocco karibu siku 5,
Walikaa muda gani? Walikaa muda gani?
Kwa nakwambia maneno ni bei rahisi sana.
umeona. Dar es Salaam hapa. Ndio.
Ukisema tu tumekaa wapi, umekaa wapi, hoja ya msingi umefanya nini? Umefanya nini upo ulipokaa? Umeandaa nini?
Umepata ulichokuwa unakitaka kwa huo muda?
Guys, this football sio kitu tu ambacho
Mimi naweka taswira tu hapo, mnanielewa lakini.
yani kuna muda watu wanaweza wakahisi labda ni PlayStation hii ama ni FIFA mode tu unachukua pale ama ni fantasy unamchukua huyu unamsajili huyu unamweka pale unafanya vipi, unakaa tu unatulia.
Ndio. Tumefanya usajili mkubwa.
Sasa tunataka matokeo ya haraka.
Karibu Nasri.
Haya, nasi tutakuja